Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Bana, ikiwa ni tarehe 21, majonzi yametokea katika industry ya comedian na sanaa kwa ujumla. Tumempoteza kijana mwenzetu Charming Charles, ni siku tatu hapa, lakini leo tunashukuru Mungu tumeweza kumstiri kijana huyu mwenzetu, na tupo na wasanii ambaye pia walikuwa ni wasanii wenzake. Tutazungumza nao hapa na wataelezea pia kuhusiana na msiba na harakati zilivyoendelea kwa ujumla. Nafikiri tuanze na mama hapa, Mama Geshmako.
Marhaba, mjambo,
Jambo, pole sana msiba.
poleni wote.
Kabisa.
Ndio.
Tunaona taratibu zimeendelea vizuri, tunashukuru tumeweza kumstiri kijana mwenzetu. Lakini kwa upande wako kama mama, unahisi ni doa gani kama mzazi limeweza kutokea baada ya msiba kijana mwenzetu?
Mimi kwanza niseme maumivu yangu binafsi kama alivyokuwa anasema mtoto mwenyewe kwamba wazazi sisi tunapozika mtoto tunaumia sana, hasa kina mama. Lakini pia najua vijana wenzake walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zetu hizi za sanaa, wamebaki na maumivu makubwa. Ni pengo haliwezi kuzibika, hasa kwa mama yake mzazi. Inabidi tu tunapoomboleza tunamkumbuka na yule mama kumfariji.
Sahihi kabisa mama. Pole yako haswa utakuwa unaipeleka wapi zaidi kwenye msiba huu, kwenye industry kwa ujumla?
Mimi kwenye industry yetu ya comedy naipeleka hasa kwa Steve na kina Ndalo, wote hasa waliokuwa nayo wanafanya naye kazi, lakini siku ya mwisho wako naye. Wanaamka asubuhi mwenzao yuko ndani ya jeneza kama hivi. Hao watoto wanajua wameumia sana sana sana. Na mimi nakaa mbali, nakaa Bagamoyo, lakini nimesema nanyanyuka niende kushirikiana na wale vijana kumhifadhi huyu mtoto kwa sababu maumivu nimeyapokea na nimeyaona.
Kabisa.
Ndio.
Content zake za mwisho ilikuwa zikimzungumzia mzazi wake, lakini pia alikuwa akigusia sana masuala ya vifo. Tunaomba upande wako mama, kwa sababu umekula chumvi nyingi, umeona jua jingi zaidi zaidi yetu sisi, kwa ushauri kwa vijana kuhusiana na maisha na swala hili ambalo limetokea.
Maisha ni kwamba wapigane wakifanya kazi na kumtumainia Mungu. Yaani kila mtu ajiandae kwa nafasi yake kwamba mwenzao alivyotangulia wameona ni ghafla, wapo wanaolazwa hospitali, lakini wafanye kazi za sanaa wakiwa waaminifu, wakiwa na upendo wa kupendana wao kwa wao. Mfano hivi leo ameondoka hivi, angekuwa na mafitina na wenzake, baada angeondoka na deni duniani. Hatujui hela anakokwenda kwamba itakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachosema vijana hawa wanaofanya kazi pamoja na mimi mama yao nikiwa mtu mzima kati yao, tupendane, tushirikiane. Ikitokea doa wachangamke, walimalize mapema ili waishi kwa amani, kwa sababu mambo ya vifo ni ghafla, hayana matayarisho. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi ukimtumainia Mungu kwa imani yako uliyokuwa nayo.
Sahihi. Mama, asante sana, naomba kidogo tuzungumze na vijana wenzetu kidogo.
Asante sana.
Sawa. Sogea hivi Ndaro. Tunaendelea. Bana Ndaro, pole sana msiba bwana.
Ah, si asante ndugu yangu.
Posti yako ya mwisho ulisema ni siku moja tu umetoka kuonana naye na mlikuwa location na shoot.
Ya kabisa, sababu ni mtu ambaye naweza tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu, wanne, watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye. Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho hakihusiani na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushuti, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Kabisa. Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia yenu, kwa sababu tayari umesema umehusika kwenye masuala mengi zaidi. Pengo gani umeliona zaidi na ukubwa gani?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona hazifiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo alikuwa anazifanya. Nafikiri itakuwa ni pengo kwetu kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Ni kuna muda tukawa tukishuti, unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa, sisi tukaendelea hivi. Lakini ndio haipo tena, tayari ni pengo mzee. Kwa hiyo naweza kusema tumeumia sana yani.
Kabisa. Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako haijui. Ya, kama una kitu unataka ukifanye basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Charles yule. Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake. Akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design. So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye.
Yeah.
Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifuate tupige. Wewe huna haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hiko. Kabla hujafanya Ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza kusema kama kijana, ukiwa na kitu unataka ukifanye leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nani si nitafanya hivi. No, wewe kama unafanya fanya, huwezi kujua kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema. Sawa, tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa. Said, pole sana.
Shukrani sana.
Ni pengo kubwa sana kwenye industry.
Yani ni sure ukizingatia wachekeshaji tuko wachache sana, tunavyozidi kupungua kakaangu. Ile nguvu ya kusukuma industry kuwa kubwa na yenyewe naona inazidi kupungua.
Kabisa.
Sure.
Ulikuwa una ukaribu gani zaidi na Charming?
Aya, Charming mimi ni pamoja kufanya comedy mimi, lakini pia mimi nilikuwa shabiki yake. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda zile motivation zake, nimekuwa nikizifuatilia.
Wewe mwenye?
Lakini pia nilikuwa nafuatilia hata zile anazofanya na kina Ndaro. Yeah, nilikuwa nikifuatilia. So taarifa ya kwanza mimi nilipata kwa Ndaro, akaniambia amefariki. Before hiyo hata Ndaro ni jirani yangu pale, alikuwa ameniaga naenda kushoot na kina Charming, sasa alipokuja kuniambia tena kesho yake amefariki. Kwa kweli inatia huzuni, inatia simanzi, inatia mshtuko. Unakosa cha kusema, unabaki kuemewa kakaangu.
Hivi huwa mna kawaida ya kuonana comedians zao leo imetokea ni kwa sababu ni msiba?
Huwa si tuna tabia ya kuonana ila sio wote kwa hiyo. Kwa mfano inategemea ni tukio gani, unaweza kutukuta tunakuwa kwa wingi ila sio kama huwa leo. Na sehemu nyingi huwa tunakutana na zile sehemu ambazo zinakuwa ni za starehe za nini, lakini hii ya leo tumekutana wote, yani kwa sababu kila mtu unakuja ukidhani wewe ndio unafika wa kwanza, kumbe kuna watu unawakuta kabisa. Imagine mpaka mtu aliyekuja kulala amekuta watu kaka. Kwa hiyo yani mimi cha msingi tu ni kuwahusia comedy wenzangu tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, tupendane. Kukoseana kupo, tusahau yale makosa tunayokoseana. The end of the day tuzidi kusonga mbele, lakini pia mbali na hizi kazi tusiache kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi kazi zinaisha. Lakini kinachokutokoa ni ibada tu. Kwa hiyo tumrejee Mwenyezi Mungu tukijua kuwa hatutaishi milele hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Mwanya. Samahani wewe.
Safi tu.
Pole sana msiba.
Asante, tumeshapoa.
Kabisa. Umeupokea kimapokeo gani msiba huu ikiwa ni kijana mwenzako kabisa?
Msiba mimi umeniumiza kwa sababu ni kijana mwenzangu, kijana mdogo zaidi, lakini pia aina ya kifo chake pia. Unajua alikuwa anaangalia movie akapata stroke and then akapoteza fahamu, daktari anakuja kuthibitisha mtu amefariki. Ni kifo ambacho yani lazima tu uogope kwamba tunatembea na vifo muda wote na wakati wote kinaumana.
Kabisa.
Yeah.
Nikikumbuka kwenye msiba wa Haitham ambaye alikuwa msanii wa Bongo Flava, kuna maneno uliyazungumza wakasema kwamba usiishi au uishi pia ukumsaidia mtu, kwamba usijione kwamba yeye ni mtu kitu zaidi. Hatujamaliza hata wiki kadhaa msiba huu umetokea. Pengine hii inazidi au inazidi kuwapa funzo pia comedians kwenye maisha ya kibinadamu na kwenye maisha ya kufanya kazi.
Yaani hapa tunazidi kukumbushwa kwamba yani hatuna ujanja wowote kwenye dunia. Sisi ni wageni. Yaani hapa sisi wote ni wageni. Hizi habari za kusema kwamba unaanza kujimwamba fai, unaanza kuwaona wenzako wa nini, umepata nafasi fulani kwenye maisha, unakuwa una dhuluma, unanyanyasa, umepata cheo fulani, yaani unajifanya ni kama ni mjanja sana kwenye hii dunia. Hii dunia sio ya kwetu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tunazidi kuambiwa, tunazidi kukumbushwa kwamba tuishi tu katika kweli, katika kupendana, katika kushirikiana, kwa sababu muda na wakati wowote kinasanuka. Yaani muda na wakati wowote. Umenipata vizuri? Unaweza ukasema mimi baadaye bwana nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe dakika mbili zijazo wewe haupo. Hivyo.
Kabisa. Ujumbe kwa vijana hapa.
Tunaishi ili tuishie. Sio, umenipata vizuri? Tunaishi tuishie. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujua tatizo la mwenzako, unajua kujua tatizo la mwenzako pia ni bahati. Ukipata hiyo bahati ya kujua tatizo la mwenzako, mwenzako anapitia nini, play part. Hata kama hauna msaada ule wa moja kwa moja wa pesa, jaribu hata kuweka nasaha zako au njia zako kwamba apate msaada kwa namna fulani. Kwa sababu mimi kifo cha marehemu, though sikuwa naye karibu sana, lakini baada ya kurejelea maudhui yake matatu manne yaliyopita, unakuja kuona kabisa kwamba huyu mtu kuna kitu kilikuwa kinamsumbua na alikuwa nacho, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake. Kwa hiyo pia mtu ukipata tatizo, jaribu kushirikisha mtu wa karibu yako au namna yoyote ile. Kama ni tatizo la kitabibu, jaribu kushirikisha madaktari. Mbona kuna watu wanatibiwa tu bure, ni kwa sababu ya uwazi.
Sure.
Lakini pia ukipata bahati ya kujua tatizo la mwenzako, jaribu ku play part kumsaidia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,